At self-employment level or employed by other organizations.
Na bila shaka hiyo ni ripoti yake Samira Mohamed ambayo ameangazia ripoti ya EACC ambayo ni tume ya kupambana na ufisadi humu nchini. Ni tajiri ama nilikuwa nimeahidi kwamba nitauliza swali kuhusiana na hilo. Najua umehudumu katika serikali iliyopita kama spika na wakati huu katika serikali huu kahudumu kama mwanasheria mkuu. Na Rais William Ruto anashikilia kwamba yeye ndiyo bora zaidi ikilinganishwa na marais ambao wamepita licha ya ripoti ambazo tunashuhudia.
Ni jambo la kuhuzunisha sana kumsikia rais akisema ndiye rais bora zaidi tangu tupate uhuru wa nchi hii. Kwa sababu siwezi elewa rais ambaye duniani anashikilia nafasi ya kwanza kuwa mfisadi mkubwa zaidi katika marais wote akisema yeye ndiye bora zaidi hapa Kenya, ni kumaanisha sasa sisi wengine sote tuko namna gani? Ni kumaanisha kama nchi nzima sisi ni wafisadi. Naona ile wanasema kwa kimombo
Haukubaliani kwamba ni rais bora na mambo ambayo ametekeleza.
hawezi kuwa bora. Na tukiangalia vizuri yale yote ambayo amesema amefanya, yake inakuwa ni ile inaitwa kwa kimombo public relations.
Nikirejea
He is treating Kenyans to the theater of the absurd. Kudai kwamba yeye ni rais bora zaidi Kenya na zile changamoto ziko katika nchi hii wakati huu amekuwa katika wadhifa wa urais ni kama kuchezea, ni kuchezea Wakenya.
Umekuwa ndani ya studio tukisikiza habari kuhusiana na mfumo wa eCitizen ambao wewe wakati ulikuwa ndani ya serikali hii ya Kenya Kwanza, na katika manifesto yenu ni kwamba ni moja wapo ya njia ambayo ingemaliza ufisadi, lakini ukiangazia ripoti yake mkaguzi mkuu wa hesabu za umma ni tofauti na jinsi ambavyo aliahidi.
Well, nimeweza kuyatamka hapo mbeleni katika mwaka huu, nikasema Wakenya, nikatahadharisha Wakenya kwamba wakisikia jambo lolote ambalo Rais Ruto analipigia debe sana, jambo la kazi ya umma, wajue hapo kuna tashwishi.
Lakini wewe ulikuwa mshauri wa masuala ya sheria na mfumo huu. Nakumbuka wakati ambapo wazazi walilalamika zaidi kuhusiana na swala hili la EACC, na wakati huu unawaambia Wakenya kwamba tukisikia kwamba anapigia debe jambo fulani tujue hapo kuna kitu.
Ya, kwa sababu hii mambo ya eCitizen, na nilitamka kidogo japokuwa sikufafanulia watu sana, wakati hata kabla tumalize miezi 2 katika wadhifa wa uongozi, mimi mwenyewe Rais Ruto aliniita kule Ikulu Jumapili moja afternoon. Kufika pale nilipoona wale watu wale wanaitwa Treasury Mandarins, wote wakubwa wote wa Treasury, alafu wakubwa upande mwingine wa meza nikaona wakubwa wote wa wizara ya ICT, na pale nyuma ya meza nikaona kijana mmoja anaitwa James Ayugi ambaye nilikuwa nimemjua hapo mbeleni, kwa sababu alikuwa ameletwa kwangu akitaka swali liulizwe bungeni ambalo alikuwa anadai serikali iko na pesa zake na haijamlipa, lakini nikakataa, nikasema bunge sio debt collection, sio pahali ya kudai madeni. So nilipomkuta pale bila hata kuzungumza lolote, nilijua immediately ile mambo inaendelea hapo ni gani. Ndio hapo mazungumzo yakaanza, nikasikia wale maafisa wa kutoka National Treasury na Wizara ya ICT wote wakipewa amri ya kwamba lazima waangalie, watatue ni jambo gani ambalo linaleta shida kati ya serikali na hawa vijana. Kulikuwa James Ayugi na mwenzake mmoja jina lake nasahau, kama sijui anaitwa Sibi. Walikuwa pale.
Yes.
Na ikasemekana lazima serikali ihakikishe kwamba services zote za serikali zitengenezwe
Zipitie kwa yes.
ipitie kwa eCitizen. Hiyo ilikuwa mwezi wa Novemba hivi 2022.
Jumapili moja. Na kutoka hapo mimi kwa sababu niliitwa tu niende nisikie ni nini wanazungumza, nikamwambia rais, unajua hapa hakuna kazi ya mwanasheria mkuu. Hapo ni hii ni mazungumzo tu. Lakini la kushangaza ni kwamba tulipotoka pale mwezi moja Disemba ikaisha, mwezi Januari nilirudi kugundua baadaye kwamba tarehe 13 Januari 2023 mkataba ulikuwa umewekwa sahihi kati ya ile company inaitwa Webmasters na National Treasury, ambao ule aliweka sahihi ilikuwa Chris Kiptoo, na ICT ule aliweka sahihi ilikuwa Engineer Tanui.
Na wewe haukuhusishwa?
Mimi sikuhusishwa. Lakini nilikuwa pale kwa sababu nilikuwa na hiyo background kwamba hawa walikuwa na mambo, walikuwa wanadai kwamba hii mfumo ya eCitizen ilikuwa imefanyiwa majaribio kupitia pesa ambayo ilipeanwa na World Bank, 80 million.
Ulikuwa umewaona.
Ikafanywa majaribio hapo kitambo na ikaonekana ni jambo mzuri kwa serikali. Lakini kile kilikuwa hakijafanyika, hawa web company ya Webmasters na serikali hawakuwa wameweka mkataba wowote.
Webmaster.
Lakini wakati ule
Uliporejea
mpaka wakati ule zile services za serikali ambazo zilikuwa zinapitia katika mtandao huo wa eCitizen mpaka wakati ule ambapo hakukuwa na mkataba zilikuwa 392, 392 services. Ndipo ikifika Januari, kama Wakenya wanaweza kumbuka, Kenyans can remember, look back. Kulianza campaign Rais Ruto akaanza kupigia debe ile mambo ya eCitizen mpaka ikafika wakati moja mawaziri walikuwa wanaulizwa ni services ngapi zako hazijaingia.
ya kila kitu kuingia kwa
Kila mmoja akaambiwa lazima mbele ya wakati huu kuwe umeweka services zako zote, na kama hujaweka uelezeni, sababu ilikuwa lazima uende upatie yeye report yeye mwenyewe.
Shikilia Shikilia hapo.
Ndio nikasema kila jambo la umma ambalo Wakenya wataona Rais Ruto akipigia debe, waangalie nyuma ni nini kimefichwa.
Wakati huo ulikuwa na ufahamu kwamba kuna mambo ambayo yamefichwa ama ulikuwa unasindikisha serikali?
Wakati huo mimi kwa sababu niliitwa tu kuhudhuria mkutano, hata hakukuwa jambo langu la kufanya pale, kwa sababu siku ile nilisema ni kwamba serikali kama mnatumia mtandao huu inaitwa kwa Kiingereza intellectual property ya hawa, ni vizuri mwalipe ama muangalie kisheria ni nini, mtawahusisha.
Kwa namna gani mtawahusisha na wapate mgao wao.
Yes.
Jambo hilo tutaliangazia kwa kina na ufisadi, maanake ni donda sugu katika taifa hili la Kenya, miongoni mwa mengine katika mazungumzo ya siku hii ya leo. Lakini kwa sasa tunasonga mbele na ni kwa